Mateso kwa muda mrefu kwa mtoto huyu, ndio?
Amina.
Aha.
Siku ya leo amesimama kumshuhudia Mungu.
Aha. Ndio, karibu sana. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Joanita John kutoka Maina.
Joanita John kutoka Maina, ndio?
Nina furaha sana kufika mahali hapa kwa ajili ya mtoto, mateso ya miaka mingi.
Aha. Ndio. Mateso ya miaka mingi.
Tokea ni mzaa alikuwa anasumbuliwa na chango.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Na chango.
Chango ndo nini?
Chango mara wanasema mshipa wa ngiri.
Aha.
Mara sijui utumbo umeingia sehemu zake za siri.
Mhm.
Lakini ametumia mitishamba, ametumia za hospitalini, tunapeleka hospitalini anachomwa sindano, akirudi anaendelea kuhangaika tu.
Ndio.
Lakini baada ya siku kadhaa nikampeleka hospitali ya Buzuruga.
Ndio.
Akachukuliwa vipimo, wakamuingiza ultrasound.
Ndio.
Mwili mzima, kwa sababu walikuwa wakicheki hawaoni kitu chochote.
Ndio.
Kuangalia yule wa ultrasound ananiambia kwamba amejaa, sijui ni gesi ndio inaingia.
Ndio. Aha.
Lakini akaniambia sehemu za Ikulu.
kwamba inaingia wapi sasa? Inaingia kwenye pulizio, sehemu za Ikulu. Okay. Sawa, utajiongeza. Okay. Sawa.
Baada ya hapo nikarudisha majibu kwa dokta.
Aha. Ndio.
Dokta akaniambiaje, mbona mimi sioni ugonjwa?
Ndio.
Hata hizo magnesium akikuandikia sioni chochote, bali umtumikie Mungu, umuombe sana amsaidie.
Aha.
Kwa hiyo kama sio hivyo uende kanisani uombe sana.
Ndio. Dokta akakwambia uende kanisani uombe
Akaniambia sana. Baada ya hapo nikakupigia simu, ilikuwa Jumamosi.
Ndio. Mhm.
Nikamwambia nimemtoa hapa hospitali lakini hawaoni ugonjwa.
Ndio.
Ameingizwa ultrasound, wamepiga picha hadi kwenye simu yangu wakanionyesha kwamba wewe nenda kwa madaktari wengine.
Hebu acha tuone kwenye simu, ndio? Maana watu sasa hivi watu ni kizazi cha Tomaso kinaitwa sasa hivi. Wasipoona wataamini. Wakachukua sehemu za korodani.
Korodani, figo, kila sehemu yote hawakuona ugonjwa.
Aha. Ndio. Mhm.
Kila yote daktari nikimwambia akasema mbona figo kila kitu kiko vizuri, lakini sasa nashindwa kuelewa ni nini.
Aha. Ndio.
Uendelee na maombi sana.
Mhm.
Baada ya kupigia simu moja kwa moja sikufika nyumbani, nikamleta madhabahuni hapa.
Ndio, ndio.
Nilipofika hapa nikakuta Jumamosi mnafunga hizi taa.
Ndio.
Nikamtamkia neno.
Aha.
Baada ya kumtamkia neno wakakaa hapo nje, tukakaa kufika ile tunafika Buzuruga kupanda bajaji.
Ndio. Mhm.
Nikamshika sasa.
Ndio.
Kahangaika kahangaika kufika kule nyumbani pale stendi ya bajaji ikashindikana kumbeba. Ikabidi nimbebe mgongoni.
Ndio. Ndio.
Haikuwezekana kufika nyumbani, unahamisha kila kitu, mtoto anagaragara kwenda huku na huko. Mpaka saa nzima mtoto mpaka anasema mimi nimechoka, analia mpaka anachoka.
Anagalagala tu. Mhm. Ndio.
Baada ya hapo sikukata tamaa.
Aha. Ndio.
Nikarudi tena.
Ndio.
Ukamtamkia neno, ukachukua mafuta.
Ndio.
Ukampaka.
Aha.
Ulivyompaka, ukatamka neno.
Ndio. Ndio.
Ukasema tumia vifaa vya kiroho.
Ndio.
Nikachukua chumvi.
Ndio.
Nikaiweka kwenye dasani.
Ndio.
Nikaweka lita nzima.
Ndio.
Nikamwekea mezani.
Ndio.
Wiki nzima alikuwa haendi shule.
Ndio.
Akaendelea kunywa yale maji.
Ukampiga dripu za kiroho. Aha.
Akanywa yale maji, anaenda anakojoa anakojoa.
Ndio.
Baada ya hapo tukaendelea na maombi.
Ndio.
Usiku wa manane naamka naomba, akaja akakuta naomba na mimi akastuka, akaanza kuomba na yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alivyoomba siku hiyo hiyo, asubuhi yake tokea tangia hapo anatumia mafuta ya upako, hajawahi kuugua tena.
Ndio. Ndio. Hajawahi kuugua tena, amekaa vizuri. Na wewe nakuombea mgonjwa wako apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Hicho kinachowatesa watoto wako kipone kwa jina la Yesu. Matatizo yanayotesa familia yawakimbie familia kwa jina la Yesu. Magonjwa yenu yote yapone kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Imeshapita hiyo kwa jina la Yesu. Unamwambia nini Mungu wa hii madhabahu aliyemtendea mtoto wako?
Madhabahu hii nitamtumikia mpaka kufa kwangu.
Mpaka kufa kwako.
Nimetembea madhabahu mengi lakini sikuweza kuponyesha mgonjwa kama huyu.
Ndio.
Lakini Mungu wa madhabahu hii tumshikilie sana.
Ndio. Aha.
Alafu naahidi kwamba wazazi, watoto tuwalee katika maadili ya kuomba na kusali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukiwa na pasta wetu na mama yetu. Kwa maana wao hawalali usiku.
Ndio.
Mimi nikianza kuomba usiku pasta wangu waga halali. Na chat message ananijibu.
Ndio. Ndio.
Ananijibu. Lakini madhabahu haya tuyatumie vizuri jamani.
Ndio. Tuyatumie vizuri jamani.
Tusiache. Tuna uponyaji wa spidi.
Amen. Mungu awabariki sana. Baba, naachilia uponyaji wa kudumu, naachilia ulinzi juu ya uponyaji wake, akapone kijana huyu na awe mtu mzuri na aje kuwa kiongozi mkubwa katika taifa letu katika jina la Yesu. Sema amen. Tuwapigie makofi na vigelegele wanaposhuka madhabahuni.